Wanafunzi 11 pamoja na mwalimu mmoja wamejeruhiwa baada ya kushambuliwa na nyuki majira ya asubuhi wakati wakiendelea na taratibu za masomo. Mwalimu mkuu wa shule hiyo, Mohamed Mangu, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo ambapo amesema nyuki hao walionekana kwa mara ya kwanza takriban siku 4 zilizopita, ambapo leo nyuki hao waliibuka kwa wingi na kuanza kushambulia wanafunzi waliokuwa wakiendelea na shughuli za usafi wa mazingira. Kwa upande wake, askari wa jeshi la zimamoto na uokoaji Sergeant Alexander Makuluni amesema wamefanikiwa kuwadhibiti nyuki hao licha ya kuchelewa kutoa taarifa. Mimi naitwa Mikandaba na hizi ni ripoti zaidi.
Leo asubuhi tumepatwa na dharura ya nyuki. Nyuki hawa waliweka makazi mazingira ya shule, wana siku kama siku 4 hivi tangu wawepo hapa. Kwa hiyo kwa leo asubuhi from nowhere tukaona kwamba wamechachamaa. Jana usiku tulijaribu kuziba ili angalau tuwafukuze, lakini inaonekana walitengeneza njia ya kutoka, na watoto waliofika asubuhi, kutokana na kelele za watoto, basi wakawa wanawashambulia watoto. Tulijitahidi kama walimu kuwaokoa wanafunzi kutoka kwenye mazingira ya shule na kwenda sehemu mbalimbali kutoka mazingira ya shule. Na hadi sasa hatuna madhara makubwa, hakuna mtoto aliyeumia isipokuwa wachache tu wamegongwa gongwa, wana maumivu ya hapa na pale, na wachache wako zahanati ya Lukobe wanaendelea kupata huduma ya kwanza. Pia kuna walimu wawili nao wamepata madhara ya kung'atwa na nyuki na mwingine aliumia mguu wakati anakimbia katika hali ya kujihami. Kwa ujumla mpaka sasa hivi mazingira ya shule ni shwari, na ndugu zetu wa fire pia wamekuja kutusapoti katika hili na wamewadhibiti nyuki. Kwa mpaka sasa hivi hali ya mazingira ya shule ni salama, pamoja na kwamba bado kuna nyuki wachache wachache wako wanazunguka mazingira ya shule.
Tumefika eneo la tukio tukakuta nyuki wapo, lakini wakati huo walikuwa wameshaanza kung'ata watu, kwa hiyo kila mtu alikimbia kwa ajili ya kujiokoa. Shida ni nyuki kuvamia eneo la shule na kuweka makazi, ndio shida.
Leo kuna uzembe wote ambao umefanya na shule?
Uzembe unaweza ukawepo kwa sababu wao nyuki walionekana, maana yake ilitakiwa ichukuliwe tahadhari. Wao wanasema walikuwa wanamuona mmoja mmoja, lakini hawakujua idadi ya wale nyuki wako wangapi. Maana nyuki wanatembea kwa kundi, huwa nyuki watembei mmoja mmoja. Kwa hiyo walipowaona wale mmoja mmoja waliokuwa wanatoka wanaruka, maana yake ilitakiwa watoe tahadhari kwamba hao nyuki wapo wengi. Kwa maana kwa siku ya leo, kwa jinsi tunavyoelewa taratibu za nyuki jinsi zilivyo, nyuki kwanza hawahitaji kelele. Sasa hapa ni shuleni, kwa maana hiyo inawezekana leo kutokana na zile kelele labda za wanafunzi na nini, ikafika kipindi ikabidi watoke na kuanza kung'ata watu. Wito wangu ni mmoja tu kwamba pindi wanapoona vitu kama hivi basi watoe taarifa mapema ili watu wanaohusika na hivyo vitu waje kufanya hiyo kazi kwa ili yao isije kaleta madhara zaidi, kwa sababu nyuki wakikung'ata wakiwa wengi unakufa. Kwa maana hiyo watoe tahadhari mapema, na hapa unajua tuna watoto wanasoma na wengine ni wadogo zaidi, wengine hawajitambui vizuri, kwa hiyo ni shida. Wakiona vitu kama hivi basi watoe taarifa mapema.
Majira ya saa 3 tumepokea wanafunzi kutoka shule ya msingi Lukobe wakiwa wana kama majeruhi waliong'atwa na nyuki. Tulipokea wanafunzi 12, 11 na mwalimu mmoja. Kati ya hao wanafunzi wa kiume walikuwa ni saba, wa kike wanne na mwalimu mmoja wa kike. Tumewapatia matibabu kulingana na ujeruhi waliojeruhiwa, na kwa sasa wanafunzi wote wanaendelea vizuri. Mwalimu alikuja akiwa kwenye hali sio nzuri sana wala sio mbaya sana. Yeye amepatiwa matibabu ya awali na kwa sasa bado yuko kwenye mapumziko, anaendelea na matibabu yake. Wengi walikuja wanalalamika maumivu na wengi wao wameng'atwa maeneo ya kichwani. Waliokuja walilalamika miwasho na maumivu ya kichwa. Mmoja alilalamika maumivu ya mgongo, yeye hakung'atwa na nyuki, aliruka dirisha akapata jeraha mgongoni.
Nikasikia sauti, "Madam, nyuki." Basi watoto wakaanza kukimbia, na mimi nikatoka naelekea ofisini pale jirani na kisima, ndipo wakanivaa.
Nyuki wakanivaa kichwani, nilikuwa nimevaa hivi juba nikalivua, nikakimbilia ofisini, lakini waliendelea kuning'ata kwa wingi. Nikatoka ofisini nikaenda shule ya juu ambayo ni kambi tano. Kuna darasa lina madirisha ya vioo. Ndio nikaenda walimu wakawa wananisaidia na wanafunzi kunitoa wale nyuki na kutoa vile vimiba. Ndio nikakaa, gari ya mzima moto ikaja ikanibeba na kunileta hospitalini.
Naitwa Chiku Musa Gaudensi. Tukopo darasani tunafanya mtihani, tunashangaa pale kwenye sehemu ya maji nyuki wametoka wameanza kutuvamia darasani, tunakimbia nje, wanatufuata. Tumekimbia kwa watu, tumemwagiwa majivu. Tumefika njiani, walimu wamesema kaeni huko pembeni, ndo sisi tuliong'atwa sana, tumeambiwa tumebebwa, tumeletwa hospitali. Wameng'ata mimi kichwani na mdomoni na mgongoni huko.